Tukiangazia masuala yanayohusiana na elimu ni kwamba shirika la wanafunzi wa vyuo vikuu nchini KUSU limepinga sera ambazo zimependekezwa na Wizara ya Elimu. Viongozi hawa walieleza malalamishi yao kuhusu ufisadi, kuongezwa kwa karo na kutiwa mbaroni kwa wanafunzi wasiolipa madeni ya HELB. Mwenyekiti wa KUSU Victor Kipngetich alidai kuwa serikali inawataabisha wanafunzi ambao hawana ajira ilhali wanatarajiwa kulipa deni hili, huku akikisia kuwa ni jukumu la serikali kuwapa wanafunzi waliohitimu mafunzo ya nyanjani kando na kuwapa ajira.
We are students. We are tired of corruption that is going on in our country. You are telling us to pay fee because you are trying to increase for you to get money to fund the universities. And yet we are losing billions of money, public money, billions of money we are losing. And you are telling us to raise fee. We don't agree.